Habari, jina langu ni Sophia Egan. Mimi ni mwanasayansi mchunguzi katika afya ya jamii hapa jijini Cork, Ireland. Kama mnavyofahamu, katika jitihada za serikali ya Ireland kupambana na maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, serikali imezindua mpango wa kuishi na COVID-19. Mpango huu una mfumo wa kanuni na maagizo uliogawanyika katika ngazi tano ambao utapaswa kuzingatiwa katika siku na miezi ijayo. Kuanzia tarehe 22 mwezi Oktoba, nchi nzima ya Ireland imeingia katika ngazi ya tano ambayo ndiyo ngazi ya juu kabisa yenye vizuizi vingi kuliko ngazi nyingine. Hii ni kutokana na maambukizi ya kasi ya virusi vya COVID-19 nchini Ireland katika kila mkoa na mji. Je, kuwepo kwa vizuizi katika ngazi ya tano unamaanisha nini? Vizuizi hivi vitasaidia kupunguza mikutano na mkusanyiko wa watu ili kudhibiti maambukizi, ugonjwa na hata vifo kutokana na COVID-19. Vile vile vizuizi hivi vitahakikisha hospitali zetu zina uwezo wa kumhudumia kila mtu pale itakapohitajika. Sasa basi, yafuatayo ndiyo mambo ya kuzingatia katika kipindi cha wiki 6 kuanzia tarehe 22 mwezi Oktoba. Kwanza kabisa, unapaswa kufanya kazi kutokea nyumbani kwako, isipokuwa wafanyakazi katika huduma muhimu za afya na usalama wa watu. Pili, hupaswi kupokea wageni katika nyumba yako au bustanini mwako. Kama hili litakuwa gumu kwako, kwa mfano unaishi peke yako au una watoto wadogo na wewe ni mzazi pekee, basi unaweza kuchagua familia nyingine ambayo itaweza kukusaidia. Pamoja mtaunda kitu kinachoitwa bubble, yaani kinachomaanisha kwamba mtakuwa mkishirikiana kwa pamoja katika kipindi hichi cha lockdown. Shule na sehemu za kulea watoto, yani creche, zitabaki wazi na kufanya kazi kama kawaida, kwani hatari ya watoto wadogo ni ndogo. Nne, unapaswa kubaki ndani ya kilomita 5 ya makazi yako, isipokuwa wewe ni mmoja kati ya wafanyakazi muhimu au unatoka kwenda kununua chakula, kupeleka watoto shule, kwenda kwa daktari au kumhudumia mtu. Unaweza kukutana na mtu mwingine kutoka nyumba tofauti kwa ajili ya mazoezi katika maeneo yaliyopo nje na wazi. Mechi za michezo haziruhusiwi. Mikutano ya dini itafanyika kupitia mtandaoni. Na katika harusi na misiba basi wanaruhusiwa watu wasiozidi 25. Naam, huu ni wakati mgumu kwetu wote. Lakini tukizingatia maagizo basi tutasaidia kupunguza maambukizi ya COVID-19 nchini Ireland. Faini kali zitatozwa kwa wale watakaokiuka maagizo haya. Hivyo basi, pale utakapokutana na mtu, kwa mfano kazini, ni muhimu uzingatie umbali wa mita 2, hata katika saa za mapumziko. Kumbuka kuwa baadhi ya watu walioathirika na COVID-19 hawataonyesha dalili zozote. Ni muhimu kuvaa barakoa ama mask pale utakapotumia usafiri wa jumla na endelea kuhakikisha na kuzingatia usafi wa mikono mara kwa mara. Yoyote atakayewasili nchini Ireland kutoka nchi za nje anapaswa kubaki nyumbani na kuepuka mizunguko kwa muda wa wiki 2. Kumbuka kuwasiliana na daktari wako pale utakapojisikia dalili zozote kama vile homa, kikohozi, upungufu wa pumu au mabadiliko katika ladha na harufu. Kama una dalili hizi, tafadhali baki nyumbani na wasiliana na daktari wako kwa njia ya simu. Huduma hii ni bure kabisa. Daktari wako ndiye atakayeamua kama unahitaji kipimo cha COVID-19 au uchunguzi zaidi. Vipimo ni salama kabisa. Pale utakapopima utapata majibu katika ndani ya siku 2 kwa kupitia njia ya ujumbe wa simu.
Pale ambapo utalazimika kubaki nyumbani kutokana na kuwa umeathirika na virusi vya COVID-19 au kutokana na maagizo ya daktari wako, basi unaweza ukapata fidia ya euro 350 kwa wiki. Fidia hii pia inaweza ikapatikana kwa wale wanaoishi katika vituo vya uhamiaji, yani Direct Provision Centers. Kwa maelezo zaidi kuhusu vizuizi hivi na ngazi ya 5, basi tembelea tovuti ya gov.ie au gov.ie. Asanteni sana kwa kusikiliza ujumbe huu na tafadhali saidia kusambaza ujumbe huu kwa wale wote wanaongea lugha ya Kiswahili hapa nchini Ireland. Tuzingatie maagizo haya na tupunguze maambukizi ya COVID-19 hapa nchini Ireland. Shukran.